Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ninakukaribisheni tena katika chaneli hii mpya kabisa, chaneli ambayo itakuwa ni yenye kuhusiana na mambo ya kirohani, lakini mambo ya tiba kama tulivyo anza kuzungumza katika ufunguzi katika klipu iliyopita. Niseme kwamba karibuni sana, na kikubwa na kuomba usiache kusubscribe na kushare na kucomment, kuacha ujumbe chini hapo. Ukiwa na swali la aina yoyote ile, basi tunakuomba swali hilo uliza. Lakini kwa wale ambao watakuwa pia hawaelewi kwa namna moja au nyingine kusoma, kuandika, basi wanifuate tu katika WhatsApp yangu, nitakuelekeza vizuri kabisa, utaelewa wewe ambaye Kiarabu inakupa shida. Yani al-imradi kwamba kila mmoja afaidike na apate manufaa na hiki ambacho tunachokitoa. Ndugu zangu, siku ya leo tutazungumza katika darasa hii hali ya kuwa ni ufunguzi kabisa wa chaneli yetu hii ya Jureej Ruhania au Ruhaniyat. Tutakuwa ni wenye kuanza kutoa darasa kuhusiana na bismillahi. Bismillahi imezoeleka ni tamko au ni maneno ambayo yanayoanzwa mwanzoni kabisa mwa kisomo au katika kufanya jambo lolote lile la kheri, bismillahi. Je, ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini bismillahi inakuwa mwanzo wa maneno au wa kisomo au mwanzo kabisa katika kuanza kufanya jambo? Nataka nikuambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi sana kuliko unavyofikiria wewe. Kitu ambacho cha kawaida tu unachokiona wewe ni kawaida katika macho yako, katika nadharia yako, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kizito sana na kina maana kubwa sana. Nataka nikuambie bismillahi imeundika kutokana na maneno 19, na kila neno moja au herufi moja, herufi 19, na kila herufi moja ina msimamizi, ina malaika ambaye amewakilishwa katika herufi hiyo. Na yeyote yule atakayedumisha kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara kwa mara, basi mtu huyo hato uonja moto wala hatoingia motoni. Haya ni mapokezi sahihi kabisa ambayo yasiyokuwa na ila, mapokezi ambayo yasiyokuwa na udhaifu wa aina yoyote ile. Sasa je, unatambua ya kuwa bismillahi ni kinga kubwa sana katika maisha ya mwanadamu juu ya huyo mwenye kuisoma? Na je, unatambua kwamba bismillahi ukiitumia vizuri kabisa hutoweza kupata adha, kero ya aina yeyote ile katika maisha yako? Na je, unatambua ya kuwa ukiitumia vizuri bismillahi rahmani rahim na ukamuomba Mwenyezi Mungu haja ya aina yoyote ile inayowezekana kwa kawaida na ile ambayo isiyowezekana kwa kawaida, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiweza akaifanya kuwezekana kwako? Na je, unatambua kuwa ukiitumia vizuri bismillahir rahmanir rahim kwa vile inavyotakikana, kwa namna ambayo inayotakikana, basi unaweza kupata kitu cha aina yoyote kile unachokihitaji kutoka kwa mtu yoyote. Yote haya na mengine mengi yasiyokuwa hayo utayapata humu humu katika chaneli hii. Hebu naomba twende sambamba kabisa mimi na wewe mwanzo mpaka mwisho wa darasa hii. Na nataka pia nisikuchoshe msikilizaji wangu na mtazamaji na msomaji, mfuatiliaji wa chaneli hii, na sikuchoshe katika kusikiliza na kusoma kwa kuchukua muda mrefu, isipokuwa nitakuwa ni mwenye kugawa masomo haya sambamba ili twende tuwe part 1, part 2 mpaka tunamaliza somo. Na bismillahi ninayo masomo na vitu vingi sana kwa kupitia bismillah. Kwa hivyo nakuomba tuwe sambamba, mengi sana utayapata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.